Ahlan wa sahlan wa marhaban, mpenzi mtazamaji wa Jamesh TV. Of course, this is Street Interview. Hey, hashtag Street Talk with Jamesh. And today, guys, we are asking simple question. Ulisurvive aje January last year? So you have to tell us how you survived January last year and so many of it. Alrighty, so make sure you stay tuned. Naomba tu tuambie jina.
Jina ni Peter Simiyu.
Peter Simiyu. Ehe. January last year ulisurvive aje?
Asi haikuwa mbaya.
Ehe. Ulisurvive aje? Ulitumia strategy gani kusurvive January last year?
Nilikula tu poa.
Ehe.
Ni kazi nilikuwa na kaya, ni kazi yangu tu poa. Hata sasa niko na kazi.
Ehe. Ehe, sasa uko na shilingi ngapi kwa mfuko?
Sasa niko na pound.
Unaona pound. Sasa ukipewa 100,000 unaweza fanyia nini?
Biashara.
Biashara. Biashara gani?
Biashara kama kununua mahindi na maharagwe.
Ehe. Unaweza sema aje sasa kulingana na uchumi ni mzuri ama ni baya?
Uchumi iko chini.
Uchumi iko chini.
Chini.
Ehe, serikali ifanye nini?
Watengeneze.
Watengeneze.
Eh.
Asante sana na uwe na siku njema.
Asante.
Tiniaje?
Fiti tu.
Uko fiti?
Niko fiti.
Naitwa Jamesh.
Na mimi Mimi naitwa Vini.
Unaitwa? Okay. Hii ni Street Talk with Jamesh. So tunaulizia like January last year ulisurvive aje?
January.
Ehe.
Jana ilikuwa sawa tu.
Ehe.
Ni polepole tu tunaangana na maisha tu.
Ehe. Ehe. Ya, sasa hii mtu akikuuliza uko na shilingi ngapi kwa mfuko?
Mimi saa hii. Mimi saa hii niko na 300 tu peke yake.
300.
Yes.
Ukipewa sasa hii 100,000 unaweza fanya nini?
Saa hii. Haki mimi saa hii natafuta pesa ya kutafuta kitabu cha mtoto na nini na uniform tu peke yake.
Ehe. Okay. So hii pate mtu mwingine hapa hivi ni aje bro?
Salama sana.
Uko fiti?
Niko salama.
Mimi naitwa Jamesh, unaitwa?
Naitwa Elvis Reinhard.
Ehe.
Yes.
Ehe. Ulisurvive aje January last year?
January last year nilisurvive kwa sababu nilifanya savings. Nikijua January huwa inakuwa ngumu sana. So nilifanya savings.
Ehe. Sasa hivi uko na shilingi ngapi kwa mfuko?
Niko na shilingi 1500.
Shilingi 1500. Ehe. Haya, nataka nikuulize swali la kizushi. Sasa hii ex wako akikutext "I miss you babe", unaweza reply aje?
I miss you too. Yes.
Asante sana. Thank you for your time.
Thank you.
Haya. So leo unaitwaje?
Mimi naitwa Ogutu Makodiango.
Ogutu Makadiango.
Mark Odiango.
Mark Odiango.
Yes.
Ni fire si fire. Ni fire si fire.
Yes.
So leo tuna celebrate happy birthday ya Raila Amolo Odinga. Ni kitu gani unakumbukia Raila Amolo Odinga?
Mazee, Raila Odinga ndio kama amekuwa ndio kama afya ya nchi ya Kenya. Ni bahati mbaya kwamba mwenye demokrasia, mwenye kuzaliwa kwa demokrasia ya taifa hili na alikuja akaaga.
Hii ni Januari. Ulisurvive aje na January last year?
Last year January, siwezi kumbuka sana kwa sababu sina kumbukumbu ya mambo mabaya sana, mimi siyaeki.
Sasa hivi uko na shilingi ngapi kwa mfuko? Yaani mtu
Sasa hii labda wacha niangalie. Sina uhakika sana lakini labda naweza ona niko na shilingi 1,000, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hii shilingi 8,000. Labda niko na fuliza limit ya shilingi 7,000. Kwa hivyo nikiongeza pamoja naweza kuwa na kama shilingi 10,000. Na tano.
Well, guys, thank you for this episode. Make sure umesubscribe, umecomment, umeshare. Na pia unaweza tuambia tukuje wapi, tukuje to record. Sawa sawa. Yes, I'm your host Jamesh Otieno. See you in the next video.